Leo ningetaka nikafundishe kuhusu offenses, ama offenses ndio inaitwa aje kwa Kiswahili? Ni vikwazo ama vizuizi ama vikwazo, whatever. Bwana asifiwe. But andika kwa Kiswahili, kwa Kiingereza offenses. Praise God. Amen. And I will be talking about that one, na najua Bwana ataenda kutubariki sana. Bwana asifiwe. Na niko na maandiko mengi ambayo ningetaka nisome, lakini nataka tusaidiane ndio tukaweze kusoma kwa haraka na tukaweze kuokoa wakati, na Bwana ataweza kutubariki sana. Bwana asifiwe. Najua tunataombea pia taifa la Kenya tutakapokuwa tukimalizia. And so don't you go away, just be settled, ndio tukaweze kuwa na kipindi kizuri cha kuweza kumtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nyakati hizi ambao ni za mwisho tunaishi, wapendwa, vikwazo vitaendelea kuwa nyingi na nyingi. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Kama yasemavyo maandiko. Amen. Utakwazwa na mke wako, utakwazwa na mzee wako, utakwazwa na watoto wako, utakwazwa na house girl, house boy, utakwazwa na landlord, utakwazwa na neighbor. Niendelee. Bwana asifiwe. Utakwazwa na mother in law, utakwazwa na father in law, anakwazananga na father in law, utakwazwa na kila mtu, hata marafiki zako. Bwana asifiwe. Amen. Na vile tunavyoendelea kukaribia Yesu mama umoshi, Bwana asifiwe, ndiyo vikwazo vitazidi kuwa nyingi na kali na kali. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Haleluya. Na leo naomba nisiwakwaze, bali niwafundishe vikwazo. Bwana asifiwe. Kwa sababu labda naongea na watu ambao wananitazama na tayari wamefanya nini? Wamekwazwa. Na vile mnasema amen, niulizie jirani yako umekwazwa na nani? Bwana asifiwe. Manake ukisikia watu wanasema amen, kikwazo kinazuianga hata sauti isifanye nini? Wakati mume na mke wamekwazana, kuna mazungumzo kweli? Kikombe kiko wapi? Kiko. Sahani iko wapi? Chakula imeiva? Sijui. Naenda kazini. Naonaje? Si mnaelewa vile anasema? Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Si you understand vile anasema? Amen. Hallelujah. Wakati ambao tumekwazana, Mungu afurahii. Niangalieni. Niangalieni. Mungu afanye nini? Lakini shetani huwa anafurahi sana. Mke na mume wakati mmekwazana, mmoja analala akiangalia pande ile, mwingine anaangalia hapa. Yule huwa analala hapo katikati anaitangwa shetani. Ndio endelea na endelea. Na hivyo ndivyo ilivyo. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo haraka tunavyojaribu kutatua kikwazo ni baraka. God cannot speak to us wakati ambao mioyo yetu iko na huzuni na imekwazika. Bwana asifiwe. Huko nyuma semeni amen. Hapa mbele wamegoma. Huko nyuma namna hiyo. Tuendelee na hiyo ibada ya huko nyuma. Amen. Bwana asifiwe. Mimi najua mahali waya inakatikia hapa tu, najua. Na nitakupoint. God will not speak to us wakati ambao tumekwazwa. Mkwazaji na mkwazwa, sijui kama hiyo ni Kiswahili, niruhusuni nichanganye. Mkwazaji na mkwazwa ama anayekwazwa Wakati ambao amefurania hivyo namna hiyo, Mungu haongei, lakini shetani anaongea sana. Lengo la shetani ni endelea, endelea, endelea. Alikukosea, alikuumiza, hey, alikukanyangia kislippers. Hey. Oh, sisemi hiyo. Alikubeba ufala. Endelea, kasirikia huyo mtu, endelea namna hiyo, usiongee na yeye, usimsalimie, endelea namna hiyo. That is the message of the devil. Hebu soma kitabu, tuanze Bible, kitabu cha Mika mlango wa 7 mstari wa 5 mpaka wa 8 ama wa 7 hapo, I don't know. Just read. It's coming into my mind saa hizi. Bwana asifiwe. Mika chapter 7 verse 5. Sikia vile Bible inaanza kusema, msimwamini, msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini. Ilinde milango ya midomo ya kinywa chako, ili simuseme kwa sauti kwa ama mjafika pale, ili mkeo alalae kifuani mwako asijue habari. Tuendelee mstari wa 6. Kwa maana mwana umwaibisha babaye, na binti huondoka ashindane na mamaye, na mwanamke aliolewa hushindana na mavyae. Mavyae ni mother in law, si ndio? Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Nimesoma vizuri? Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Mstari wa 7, lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Mungu wangu atanisikia. Bwana asifiwe. Haleluya. Adui za mtu, watu wa nyumbani mwake. Na ninaposema watu wa nyumbani mwake, inajumulisha pia wapendwa tulio katika kanisa hili. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Mlevi akikuambia wewe deacon, wewe ni bure kabisa, shindwe. Sitaki kuendelea na matusi kwa sababu mimi si mlevi, si ndio? Utamuona huyo ni mlevi na ako kule nje. Lakini Obima akutana na wewe deacon anakuambia wewe ni bure kabisa, wewe ni shindwe, wewe ni. Utabeba hicho kikwazo kwa sababu Obima ni mtu wa nyumbani, amekujua. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Na kwa hiyo vikwazo vinavyoumiza sana ni vile vikwazo vya watu walio karibu sana na sisi. Bwana asifiwe. And God has given me this word to bring to us. Tumekuwa tukifundisha kitabu cha Warumi mlango wa 12. Bwana asifiwe. And so nimewaambia vile tunavyoendelea kukaribia kuja kwa Yesu, the frequency ya vikwazo vitazidi kuongezeka. Let's go to the scriptures. The book of Matthew. Tuanze pale. Matthew chapter 24 verse 9 to 10. Matthew 24 verse 9 to 10. Twende hapo kwa haraka kwa jina la Yesu. Matthew 24 verse 9 to, are you there? Tumefika pale? Bwana asifiwe. Wakati huo, Bible inasema wakati huo, na huo wakati ndio sasa, watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watafanya nini? Watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Mnasikia? Bwana asifiwe. Hapo ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana.
Na kufanya nini? Na kuchukiana. Wengi, sio wachache. Asifiwe Yesu. Wengi. Hauwezi saliti mtu ambaye haumjui, si ndio? Unasaliti yule mtu ambaye unafanya nini? Unamjua. Kwa sababu unajua siri zake, unajua kutoka kwake, kuingia kwake, utamuuza, utamsaliti. Na Bible inasema ndipo wengi watakapojikwaa na watasalitiana na kuchukiana. Asifiwe Yesu. Niliona wakati wa corona wale walikuwa wanaita maaskari wakuje washike wachungaji ni washirika wa hiyo kanisa tu. Wamekutana OCS, wamekutana. Wako kanisani. Pastor amesema tukuje na tusiambie. Bwana asifiwe. Mkristo lakini anasaliti hilo hilo kanisa ambalo litamzika wakati atakufa. Hilo kanisa tu ambalo litaombea mtoto wake wakati atazaliwa. Hilo kanisa tu ambalo linamuombea akiwa na shida na litamsaidia. Bwana asifiwe. And as we go by kungojea kuja kwa Bwana Yesu, wengi watatusaliti. Na ninapoongea na nyinyi labda umesalitiwa. Pole na karibu duniani. Bwana asifiwe. Amen. Na sio tu kusalitiana, Bible inasema hata kuchukiana. Na chuki si imeenea. Sitaki kusema, lakini si imeenea. Si unajua kuna watu unachukia hata saa hizi. Huyo namchukia. Na wewe ni Mkristo. Mimi naulizanga wakati tutafika mbinguni na ule unachukia sana umkute ndiye anaambia watu kaa hapa. Kaa hapa. Utaingia ama utaresign? Na usemi sitaki hiyo mbingu. Kati yako na yeye kuna mmoja atafanya nini? Hataenda. Na sana sana ni nani? Ni wewe, sio mimi. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Amen. Kitabu cha Marko mlango wa 13 mstari wa 9. Marko 13 verse 9. Naongea kuhusu maneno ambayo Yesu alituambia kabla atuache na apae juu mbinguni, ndio tuyajue yatakapokuja. Chapter 13 and verse 9. Tutasoma, tutashuka chini mpaka 13. Amen. Bible inasema nanyi jihadharini nafsi zenu, maana watawapeleka ninyi mabarazani. Nani watawapeleka? Adui wa mtu ni watu wa nyumbani mwake. Si tumesoma hiyo kitabu cha Mika. Bwana asifiwe. Hao watu wa nyumbani mwako watakupeleka wewe mabarazani. Mabarazani ni mahali pa hukumu, kotini. Utaona wandugu wameshikana na watapelekana wapi? Kotini. Bwana asifiwe. Hey. Na vile naongea labda hata uko na kesi kotini umeipanga. Na ule ambaye naenda kusimama akiwa pande ile na wewe uko pande hii ni ndugu katika Yesu. Na ule atawahukumu ni jaji ambaye ni mtu wa Illuminati, hata hajuangi Mungu, anaabudu ng'ombe. Ndiye anawahukumu wa ndugu wangapi? Wawili ambao wameokoka. Inapendeza hiyo. Paulo anauliza, hakuna mmoja katikati yenu aliye na hekima anaweza waamulia nyinyi ya kwamba hii si mzuri? Bwana asifiwe. Hata hivyo lazima maandiko yafanye nini? Yatimie, ya kwamba watapeleka ninyi mabarazani na katika masinagogi mtapelekwa, sio kwa ibada, mtapelekwa mfanye nini? Mtapigwa. Bwana asifiwe. Nanyi mtachukuliwa mbele za ya watawala na wafalme kwa ajili yangu kwa ushuhuda kwao. Bwana asifiwe. Let's move on, verse 10. Na sharti injili ifanye nini? Ihubiriwe kwanza katika mataifa. Yesu aliweka hiyo hapo katikati. Wapendwa, hata kama tutakwazwa kwa ajili ya Kristo, injili ifanye nini? Iendelee. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And verse 11 inasema, na watakapo wachukua ninyi na kuwasaliti Msitafakari kwanza mtakayosema, lakini lolote mtakalopewa saa ile lisemeni. Nani atakayewapea? Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa maana si ninyi msemao, bali ni Roho Mtakatifu. Na ndugu, usikia ndugu ongeweka dada. Bwana asifiwe. Ukisikia ndugu weke nani? Sababu Bible ingesema na ndugu stroke dada. Ikisema ndugu inamaanisha hata wadada. Na inasema aje kama umefika pale, tuendelee, tusome pamoja. Na ndugu atamsaliti ndugu yake ili auawe. Mimi juzi nimezika pastor ambaye, na mnaniangalia sasa, mnapendanga kusikia story ya pastor. Mkisikia story ya pastor mnainuanga macho hata kama mlikuwa mmelala. Inawabambaga sana story ya pastor. Juzi nimezika pastor ambaye kiini cha kifo chake ni cha pastor mwenzake. Pastor mwingine wa hapa karibu tu Mathare North ameniambia amekaa Katoloni wiki ngapi? 2, akijificha wachungaji ambao wanataka kufanya nini? Kumuua. Na ukiona wachungaji wanauana na washirika, si walimalizana kitambo? Amen. So na baba atamsaliti mtoto, na watoto watawashambulia wazazi wao. Hey, wapendwa, jihadhari sana Baba Jose na hao majenzi unaita majenzi. Mama moja alikuwa anataka kupiga jenzi na kifagio. Yeye na kifagio yake alishikwa na akainuliwa hivi. Na akaambiwa, "Madhe unasema aje?" Akiwa hapa kwa hewa ndio alijua sina nguvu tena. Akasema sikuwa na ubaya. Sikuwa na ubaya. Sikumaanisha. Kuwekwa chini hivi, niwe ninga tainua tena. Alianza kufagia. Amen. Watoto watashambulia wazazi wao, na sio tu kuwashambulia na kuwaua. Bwana asifiwe. Do you understand? Nyakati ambayo tuko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Katoto ambao ulibeba katika tumbo yako hivi, utakazaa kama vile umekashika hako kako na kakifika fika akwambia, madhe, mimi sitakangi za ovyo. Mimi sitakangi za ovyo. Naweza kukurarua, naweza kukuinua, nitadili na wewe. Hey, na ulikazaa juzi. Hicho ndicho kizazi tulicho ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu na asaidie na watoto wetu wasitufikishe hiyo level kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. And then tumemaliza hapo. Verse 14 inasema aje? Hakuna 14? 13 eh? Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. And especially sisi ambao tumeokoka tutachukiwa sana. Bwana asifiwe. Lakini mwenye kuvumilia hadi mwisho ndiye atakayefanya nini? Atakayeokoka. So namaanisha nini? Vikwazo vitazidi kukuja kila mara kwa nyumba zetu, mahali petu pa kazi, kwa biashara zetu, kwa makanisa, kila mahali. Lakini Bible inatuhimiza tuvumilie mpaka ngapi? Mwisho ndio tukaweze kuokolewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So wewe ambao umekwazwa, endelea kuvumilia mpaka mwisho, manake Kristo ametuahidia nini? Wokovu. Luka 21, Luke 21 and verse 12. Luke 21 and verse 12 to 18. Luke 21. Tutasoma mpaka 18. Amen. Tuko pale? Are we there? Bible inasema lakini kabla hayo yote hayajatokea, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi Na kuwaua, eh? Na kuwaua magerezani. So hii ya Ojwang ni ka example. Huko gerezani hautapelekwa utoke ukiwa hai, utapelekwa uwawe ukiwa kule. Na Mungu atusaidie sana. Ukiona nchi inafika mahali where you should enjoy safety, it's where your death lies. Jua ya kwamba tumeenda one too far. Bwana Yesu asifiwe. I mean, where you should enjoy comfort and safety. Zamani waizi walikuwa wanaogopa raia, wanakimbilia polisi ndio asiuawe na achomwe. Maanake raia hana huruma. Anakimbilia polisi, anapiga magoti wapi? Kwa polisi. Polisi anapiga huku juu, anashika, anatupa ndani. Saa hizi sijui tukimbilie nani. Bwana Yesu asifiwe. Raia hapa anakutafutia tairi ya kuweke, polisi anakungojea na aseme ulicommit suicide. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Lakini si lazima maandiko yatimie. Mkipelekwa mbele za wafalme na watawala kwa ajili ya jina langu, tuendelee verse. Na hayo yatakuwa ushuhuda kwenu. By the way, all these are happening to make a testimony. Amen. Yes. Christ must be glorified. Basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikiri fikiri kwanza mtakavyojibu. Verse 15, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kufanya nini? Kuipinga. Verse 16, nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu. Yesu anarudia haya maneno sana ndio tuelewe. Na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watafanya nini? Watawaua baadhi yenu. Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. And verse 18, lakini hautapotea hata unywele moja wa vichwa vyenu. Hautapotea. Bwana Yesu asifiwe. Especially if you are offended kwa sababu ya Christ, wanakuchukia kwa ajili ya Kristo, hautapotea hata unywele moja. Yesu atatuokoa. Bwana Yesu asifiwe. The Lord will still save us. He's still a saving Savior. Praise the Lord. Hallelujah. Matthew chapter 18 verse 7. Tuangalie pale 18 verse 7. What does it say? Ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha. Those are the offenses. Bwana asifiwe. Maana hayana budi kuja mambo ya kufanya nini? Ya kukosesha. Sijui kwa Kiswahili hiyo ingine yako inasema aje? Inasema tu kukosesha. Those are the offenses. Lakini ole wake mtu yule aliletaye jambo la kufanya nini? La kukosesha. Ole mtu yule. Woe unto him aletaye kikwazo. Luke 17 verse 1. Luke 17 verse 1. Inasema aje? Akawaambia wanafunzi wake, vikwazo havina budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye vinakuja kwa sababu yake. Sijui kama naongea na wewe. Bwana asifiwe. Kama wewe ndiye utatumiwa na shetani kuleta kikwazo kwa dada ama kwa ndugu ama kwa watoto ama kwa mzee ama kwa mke wako ama kwa kanisa, ole wako. Ole wako inamaanisha na ulaaniwe. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Hautakuwa na amani. Mimi naomba nisiwe kikwazo kwa awaye yote katika kanisa hili, bali niwe baraka kwa kila mmoja. Bwana Yesu na asifiwe. Ndio Kristo akaonekane katika maisha ya kila mmoja kwa ajili yangu. Japo kuwa naelewa wakati mwingine hata hatujuangi tukikwaza, unajipatanga tayari umefanya nini? Umekwaza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu na atusaidie ya kwamba tusifike katika hiyo level.
Asifiwe Kristo. Amen. Oh, turudi hapo kitabu cha Mathayo mlango wa 5. Tasoma maandiko mengi kidogo tu ya kujenga msingi, but I will also help us how to overcome the offenses. Matthew chapter 5 verse 38 to 41. Tuko pale verse 38. Ukifika sema amen. Bible inasema mmesikia kwamba imenenwa. Torati ya Musa ilisema aje? Jicho kwa jicho. Yaani mtu akikung'oa jicho, tafuta sindano na wewe enda udunge yake, ufanye nini? Ung'oe. Si nyote mtabaki na jicho moja na ule mwingine jicho moja, si ndio? Na vikwazo vimeisha. Eh? Sasa ukiwa na jicho moja, mwingine pia akung'oe jicho. Sasa dunia yote itakuwa blind, si ndio? Na jino kwa nini? Kwa jino. That was the law of Moses. I remember one day nikiwa hapa area 4, kuna fundi mmoja wa viatu alikuwa anashona viatu na alikuwa ameandika maandishi mengi katika nini yake, hiyo sanduku ya fundi. Si mnajua sanduku ya fundi inakuanga hapa? Vumilia kama mke wa mlevi. Hivyo mnajuanga huto tu sticker tunakuanga huko kwa hiyo. So yake moja ilikuwa inasema, if murderers should be murdered, then rapists should be, hata sitaki kusema. That is the law, okay? That is the law. It's terrible. That was how it was. Lakini Yesu akasema, mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigae shavu la kulia mgeuzie na la pili. Tuko pamoja hapo? Kwa nini umesukuma ikaenda haraka? Mumesikia? Kanisa ya pande hii mumesikia? Ah, sawa, hajasikia. Kanisa ya pande hii, Bwana asifiwe. Mumesikia? Bible inasema mtu akupigae shavu la kulia ni pande gani yako? Ni hii. Mgeuzie na ya pili, si ndio? Ndio kichwa ikuwe balanced, at least umepigwa yote, si ndio? Ukipigwa hii si unainamanga hivi, na hii si unainama hivi, sasa si itakuja katikati. That is good, eh? Amen. And then the next verse, verse 40, nasema, na mtu atakaye kukushitaki na kulichukua shati lako, mwachie na koti pia. Yaani umwambie ndugu, ni ushamba kwenda na shati peke yake, chukua hata koti. Amen. And then verse 41 inasema, mtu yeyote akikulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye maili ngapi? 2. Kuna ingine iko hapo chini, verse 42 inasema aje? Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Bwana Yesu asifiwe. I call this one operating in the opposing spirit. Operating in the opposing spirit. Bwana asifiwe. The spirit ambao inaongea katika dunia hii ni gonga, ua, maliza. Spirit ambao ina operate ndani yetu ni ya uhai na uzima. Bwana Yesu na asifiwe. Ngeli ya kutendeana sio ngeli ya Wakristo. Na najua tulisomeshwa hiyo sana tukiwa shule. Alinichapa nikamchapa, kwa hivyo tulichapana. Alinitukana nikamtukana, kwa hivyo Mlitukanana. Alinikwaza, nikamkwaza. Kwa hivyo alininyima, nikamnyima. Kwa hivyo tulinyimana. Nyote mko tofauti? Hakuna tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye alikuchapa na wewe ukamchapa, nyote mlifanya nini? Mlichapana, hamna tofauti. Asifiwe Yesu. Na Mungu ametuita tuwe tofauti. Na ndio maana Yesu akimalizia anasema, naye atakaye kukopa kwako usimpe nini? Kisogo. Operate in the opposing spirit. Yesu alisema wakikuchapa shavu hili la kulia wageuzie na la kushoto. Usilipize kisasi. Asifiwe Yesu. Najua mnasema wewe pastor hubiri haujuangi vile nilifanyiwa. Amen. Nishakanyaga mtu mmoja kwa bahati mbaya tu kwa matatu. Unajua hii basi zilikuwa zinaitwa Kenya Bus. Hii ulikuwa unapanda stairs ndio ufike hapa juu. So walipanda polepole na nikafanya makosa nikamkanyaga, na kulikuwa ni harakisha ndio upate nafasi huko ndani, si ndio? Aligeuka hivi akaniangalia, nikamwambia pole ndugu, sikukusudia. Lakini kabla niseme siku, nilikuwa nimewekelewa teke ndio jicho ilipo. Kwa nini? Kwa jicho. So pole yangu haikuwa na maana. Bwana asifiwe. And that is going to increase as we go by. Mungu atusaidie that we give the other side of the cheek. Bwana Yesu asifiwe. They will still offend us. But how will the world know that we are Christians? How shall we operate in the excellent spirit? Is when we deal with people differently from the way the world deals with us. Bwana Yesu na asifiwe. Asifiwe Kristo. Hey, kanisa mpo? Bwana Yesu asifiwe. Wakikuchapa usiwachape. Wakikutukana usiwatukane. Wakikudharau usiwadharau. Badala ya kuwadharau waheshimu. Wakikulaani wabariki. Wakikushusha chini wainue. Wakikulazimisha mwende maili moja, enda na wao ngapi? Mbili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mtaitwa watoto wa Mungu kwa sababu mko tofauti na dunia hii. Nyinyi angalieni kama TV ya black and white, lakini mimi nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Nimewapa neno la Mungu vile linavyosema. Lazima tukue tofauti. Hii dunia kuna watu wanajua kulaani kabisa. Lakini katika kijito kimoja hakitachipuka maji makali na maji matamu kwa wakati mmoja. Bwana asifiwe. Kijito chetu kinachipuka maji matamu. Haijalishi nani amekoroga, maji matamu tu ndio anaotoka pale. Bwana Yesu asifiwe. Nisikia wamama fulani walikosana mahali. Tawapa mfano miwili. So mmoja akasema naweza weka wokovu hii yangu chini, ni deal na wewe kakaponiously. Mnajua hiyo Kiswahili? Mwenzake hapo ameokoka akasema na wewe ukiweka na mimi nitafanya nini? Nitaichukua. Nani ataenda hasara? Wengine walikosania kwa ploti, na asubuhi yake aliyekwazwa akatoka pale nje na akaanza kuchoma takataka na makaratasi na moto, unaona vile inawaka hivi, akasema hivi ndivyo watakavyochomwa wale wanaokosea wengine katika ploti. Mwenzake akasema na wale wanaosengenya, na wale sasa wanajitangazia hukumu. Bwana Yesu na asifiwe. May the Lord help us that we be seen differently na watu. Bwana Yesu na asifiwe. Asifiwe Kristo. Eh?
Hebu tuangalie kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3. First Peter chapter 3 verse 8 to 10. First Peter 3:8 to 10. Petro anasema hivi, neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, si ndio? Wenye kupendana kama ndugu. Alafu wasikitivu. Wasikitivu kwa Kiingereza ni nini? Wenye kuhurumiana, si ndio? Ama compassionate, si ndio? I think that is a word. Wanyenyekevu. Then verse 9, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili murithi baraka. Watu wenye kufanya nini? Kubariki. Bwana Yesu asifiwe. Verse 10. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme uongo. Brethren, let me say something. Be very careful wakati ambao umekasirika sana, kwa sababu you are very fragile. Huo ndio wakati ambao unaweza toa mabaya yaliyojaa katika moyo wako kwa haraka sana. Ukiwa umekasirika, unaweza ropokwa, watu washangae, na anasemanga kweli ameokoka huyu. Bwana asifiwe. And if you can look at it carefully katika maisha yako, utajua ya kwamba wakati ulitenda dhambi sana is two extremes. Wakati ulikuwa umekasirika sana, ama wakati ulikuwa umefurahi sana. And lawyers are very smart. Wanajua kukukasirisha sana, kwa sababu wanajua mtu ambaye amekasirika anaropokwa mabaya, na wanakushika kwa maneno ya kinywa chako, ama wanajua kukufurahisha sana ufurahi, kwa sababu wakati ambao umefurahi sana ni haraka kusema hata pin ya M-Pesa yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Si mnajua msichana mmoja ambaye alichezea mfalme, akachezea mfalme, akachezea mfalme, mfalme akafurahi sana mpaka akauliza, unataka nikufanyie nini? Hata nusu ya ufalme. Mamake akajua, hapo ndio tunakanasia. Unajua alisema nini? Kichwa cha Yohana kiletwe kikiwa kwa sahani. Kichwa cha nani? Cha Yohana kiletwe kikiwa kwa sahani. Hey! Furaha ikageuka ikawa sio furaha, ni karaha tena. Manake huyu mtu alipenda Yohana na alimuheshimu. Bwana asifiwe. But he has already made a commitment. Na Yohana mtu wa Mungu akauawa. Bwana asifiwe. May the Lord help us that we be very careful. Ukiona wanakufurahisha sana Joshua, jua wanatafuta wakunasa. Deacon, ukiona wamekukasirisha sana, umefika mwisho, pumua, sema 1, 2, 3, 4, 5. Ukifanya press up, niendelee. Hamjasikia mama ambaye amevunja mtoto wake kwa sababu shilingi 5 amemtuma na mtoto akapotezea kakobole somewhere hapo, na mama alikuwa anapika ugali wakati ule, anatumia hiyo ugali, anasahau ugali na kuanga moto. By the time I realize ako Kenyatta, either hospital ama mochari, ni mochari ama ni butchery, akako huko kashapelekwa, amekavunja kwa hasira. Be careful. Hata mnapopiga watoto wenu, msipige watoto mkiwa na nini? Na hasira. Ubima na manga. Kabla uvunje hiyo kofi uwekelee Johnny. 1, 2, Bwana asifiwe. Amen. Hata saa ingine unaweza toka nje na useme wazee mko hapa. Wazee mnaendelea aje? By the time umalizane na wazee uingie, pressure itakuwa imefanya nini? Sijui kama nawafundisha kitu. Bwana asifiwe. Do not react when you are at that point ya anger ama at that point ya furaha kupindukia, kwa sababu makosa utayafanya kwa haraka. Bwana na atusaidie. Bwana asifiwe. Hebu songa hapo chapter 4. Chapter 4, First Peter verse 12. 12 to 14. Nasema hivi, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu. Hiyo msiba ya kikwazo, si ndio? Unaowapata kama moto ili kuwafanya nini? Kuwajaribu, kama kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. The next one. Lakini kama mnavyo yashiriki mateso ya Kristo, furahini, ili pia katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Verse 14. Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu ana wakalia. Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi naomba kama ni lawama nilaumiwe kwa sababu nimekuwa mjinga, kwa sababu mimi ni Mkristo. Bwana asifiwe. Na Ukristo unatuliza. Mimi hasira niliyokuwa nayo wapendwa ilikuwa ya kuua. Manake when I was in form 1 and 2 nilijifundisha karate. Na karate yangu haikuwa ati ya mazoezi, hapana, ilikuwa ya kuua. Na by the way hata coach yangu alikuwa anataka niambie ukitaka kuua gonga hapa, ukitaka kuua gonga hapa, ukitaka kuua gonga hapa, ukitaka kuua gonga hapa. So kuua, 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 kuua. Nakumbuka siku moja nikiwa nalima na dada yangu, nikamwambia dada, usilime karibu na mimi, utanikata na hako kajembe. Na dada yangu mdogo hasikii, ana masikio na hasikii. Wapendwa, alinikata kidole ka. And by the time I realized nilikuwa nimeokoka, nilimwekelea teke ya kikarate, sio teke ya ndugu. Akafanya macho namna hii, nikajua huyo anaenda, huyo anaenda. Na mimi sioni akienda, nangojea aamuke tena ndio niwekelee. It took God intervention to cool my tempers. Thank God, Mama Esther umenipata nikiwa nimetulia. Nilikuwa mnoma. Nikachaguliwa kuwa prefect na nikaambiwa nisimamie DH. DH ndio dining hall. Na dining hall ilikuwa panga laini na ukae katika laini yako usiruke. Na kijana mmoja akaniangalia akasema, aka kapiri kamechaguliwa juzi, wacha niruke laini, na akaruka namna hii. Nikamwambia rudi kwa laini yako. Niangalie wewe umechaguliwa juzi unaniambia nini? By the time amalize unaniambia nini? Mguu ilikuwa imeinuka na imefika kwa shingo lake na ni teke ya kumuua, na akaanguka. Wakimpatia first aid, mimi nangojea asimame nimwekelee na ingine. Wandugu wakaniita kando wakaniambia, ndugu akiokoka hapigani. Nikawaambia hata na nyinyi mkinikosea nitawafundisha ile amujui. God had to intervene. Ndio pressure yangu na uchungu wangu utoke. Bwana asifiwe. Haleluya. Mikono hii yangu sasa sio ya kupigana, ni ya kubariki. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Isaya anasema waliokuwa na mishale, hiyo mishale igeuzwe ikuwe nini? Hii ya kuvuna inaitwa aje? Sikumbuki. Siku. Mikuki igeuzwe ikuwe, igongwe igeuke ikuwe siku. Sio ya kudunga, ni ya kuvuna. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio dunia ijue ya kwamba tumeokoka. We can keep on fighting. Hata nyinyi wazee mnaniangalia hivi. Najua wengine mnatandikanga niseme ama ni wazee mnaniangalia aje? Mimi nishatoa nyaunyo na njora kwa nyumba ya ndugu. Nyaunyo na haikuwa ati ya mwizi akiingia, ilikuwa imewekewa mke wake. Akaniambia kuna nyaunyo na kuna hii ya Kimasai imewekewa mimi kwa nyumba, na ni ndugu kabisa, na ni mhubiri, na anasema haleluya sana, lakini haleluya iki we. Bwana asifiwe. Hata kuna mhubiri mmoja, na najua nikisema ya ubiri mtafurahi sana. Bwana asifiwe. Si ametandika tandika mke wake makofi jana jioni, na asubuhi akamuongezea ingine ya breakfast. Na akakuja kanisani na akaambiwa inueni mikono, karibisheni mtu wa Mungu. Na amekaribishwa na akahubiri. Na mke wake amekuja baada ya masaa kadhaa, akakuta ndugu amehubiri na hana kitambaa na jasho imekuwa nyingi sana. Na akatoka pale akakuja, akakuja, akakuja. Mhubiri anafikiria analetewa kitambaa ajipanguze nini? Na si mnaona mahali nimesimama, kama sina haka tai sitafanya nini? Sitainuka. Na wakati tai imeinuka, mama na yeye akajua hapa ndio nimeshikiwa, akashika hiyo tai namna hii na akawekelea huyo mhubiri kofi. Pa! Na mhubiri akasema, hey, nini? Wakaanzana tena wapi? Wazee ndio walikuwa na pastor usivunje. Mama wa kanisa usifanye nini? Tunda la Roho linaitwa kiasi. Self control. Bwana asifiwe. Na hili ndilo tunda la maana sana, kama vile tunda la upendo. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. It is the last one. The first one is love. The last one is self control. And we must all of us bear the fruit of self control. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vikwazo mnasikia nikisema vitakuja, tutashinda wakati ambao tunda la kiasi litakuwa ndani yetu. There are many reasons to make us fight. But when we fight, nani anatukuka? Ni Mungu? Ni Shetani. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Haleluya. Kwa kuwa Roho wa utukufu wa Mungu ametukalia, hatupigani sasa. Si ati hatukosewi, tunakosewa, lakini Roho wa utukufu ametulia juu yetu. Roho wa utukufu ametupa tunda la kiasi, tunatulia hata wakati ambao tumefinyiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Najua mnasema mimi siwezi kaliwa. Ni vizuri usikaliwe, hata mimi sitaki ukaliwe, si ndio? Bwana asifiwe. Lakini inafika hadi mpaka unakaliwa. Si kwa sababu umeonekana kuna sehemu inaweza fanya nini? Wewe unaweza kaliwa kweli? Not unless ukae kukaliwa, si ndio? Sasa kama unapiga magoti huku, si utakaliwa hapa vizuri? Siwezi kalia kitu ambao haikikaliki, si ndio? Naweza kalia hii mti, lakini hii speaker zinakaa kukaliwa. Nitaikalia. Bwana asifiwe. So ukiona unakaliwa ni kwa sababu kuna ka design unakaanga. Sijui kama naongea na watu kwa kanisa. Haukuacha pesa kwa nyumba na jioni unatarajia ukute nyama na chapati. Sio ni design ya kukaliwa. Si umekaa kukaliwa na utakaliwa. Bwana asifiwe. Mungu na atusaidie. Haleluya. Amen. Sasa turudi tukimalizia kile kitabu chetu cha Warumi, ndio tumalizie pale Romans chapter 12. This is the last one I'm reading there. Chapter 12. Are we there? Tumekuwa tukijifundisha kwa wiki tatu. Sasa hii ndio ya mwisho. Romans chapter 12, and let us read from verse 17.
Tusome yote. Bwana asifiwe. Ehe. Bible inasema msimlipe mtu ovu kwa ovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. So usilipe ovu kwa ovu. Wandugu niangalieni, Bwana asifiwe. Wakikuchapa kofi usilipe na kofi. Usilipe ubaya kwa ubaya. Wamama, Bwana asifiwe. Wakikutukana usifanye nini? Na unajua nyinyi mnajuanga sana hiyo. Hey, kwani yako na nini? Si hata mimi ni mwanamke kama yeye. Ikifika hapo sasa wewe si dada, umekuwa kitu kingine. Dada wa shetani. Wa shetani. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Cheka sana, mimi napenda kucheka. Juzi tulikuwa na mke wangu tume overtake jamaa fulani, alitutukana hata nadhani tulikuwa na watoto wangu. Hey, umbwa wewe nini nini kwa gari. Unafikiria ni ali kuna watu dunia hii wako na profession ya matusi. Sijui wanatoanga wapi. Nilimwangalia tu nikacheka sana. Nikasema na hiyo yote umesema, return back to the center. Na nikamuovertake sasa mzuri. Mwa vizuri. Hakuniona tena maishani. Na sijui kama ataniona tena. Bwana asifiwe. There are many people who are looking for where to deposit the garbage. Amebeba kifurushi cha takataka na anatafuta ni wapi atafanya nini? Ataweka hicho kifurushi kinachonuka vibaya cha takataka. Na akiona unakaa design ya kuwekelewa hicho kifurushi, atakuwekelea. Amen. Mi wakiniwekelea nasemanga hii si yangu, wewe ni yako hiyo yote. Kinywa changu hakitoki matusi, kinatoka baraka. Kinatoka heshima. Asifiwe Yesu. Kwa sababu nimeokoka, kama vile pia hata wewe umefanya nini? Umeokoka. Angalia jirani yako mwambie hii mdomo inatokanga nini? Asifiwe Yesu. Hey! Kanisa, Bwana asifiwe. Verse 18 nasema ikiwezekana kwa upande wenu. Kanisa, Bwana asifiwe. Ikiwezekana kwa upande, sio upande wao, upande wenu, mkae katika amani na watu wote. Ikiwezekana, sio kwa upande wao, kwa upande wetu tukae na amani na watu. Amen. Bible imaanishi ya kwamba watakuwa watu wa amani, lakini sisi ni watu wa amani. Wao ni watu wa vita, sisi ni watu wa amani. So ikiwezekana, na najua Bible ikisema ikiwezekana, inawezekana. Tunaweza kaa na amani na watu wote. Hawapendeki lakini twawapenda. Ni watu wa vita lakini sisi ni watu wa imani ama amani. Bwana Yesu asifiwe. Wanapenda mushene, sisi tunapenda kusifu, tunatukuza Kristo. Wanatuchukia, tunawapenda. Haleluya. Ikiwezekana, na naomba usomee jirani yako hiyo andiko, mwambie ndugu dada, ikiwezekana. Msomee tafadhali, tunamalizia ibada. Bwana asifiwe. Mwambie ikiwezekana, kwa upande wako kaa na amani na watu wote. Bwana asifiwe. Tuendelee. The next verse, verse 18. Wapenzi. In fact mnaitwa jina nzuri sana. Mnaitwa jina nzuri. Mnaitwa wapenzi. Msijilipize kisasi. Don't revenge. Msilipize kisasi. Bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, kwa maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unajipigania huwa unaambia Mungu, kaa kando, ni deal na huyu mtu. Asifiwe Yesu.
Na ile unaweza, si ni mateke kama mimi ama ngumi, utagonga atoe damu kidogo, apelekwe kwa hospitali afanye nini? Atibiwe. Hiyo ndio kujipigania. Lakini wakati ambao una samehe na hauingii katika kujipigania, na unajua kisasi sio chako, ni cha Mungu, unamwambiaga Mungu, mimi nimemsamehe na kuondokea, and let God deal with the situation. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema maana imeandikwa kisasi ni juu ya nani? Ya Mungu. Mimi nitalipa, anena Bwana. Let me tell you, Mungu ambaye tunaabudu, tunayemtukuza, tunayemwamini, anajua kulipishanisha kisasi. Sijui kama nimechanganya Kiswahili. Anajua kulipiza kisasi. He knows how to pay. Huyo tu ambaye anakudharau saa hizi, huyo tu ambaye anakuonea saa hizi, ukimwachia Mungu, Mungu anajua kufinya mahali ambako hata kama ni milionea, milioni yake itaisha na aende negative. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Because wewe ukipiga ataenda hospitali ya atumie pesa yake na atibiwe. Lakini ukiachia Mungu, kuna mahali Mungu anaguzanga wanadamu, unakuta pesa yao, mali yao, influence yao haiwezi ikawasaidia. Let God do the revenge and not you. Kikwazo kinapokuja, tuondokee, tuache Mungu alipize kisasi. Ndio maana wale mitume walipokuwa nashikwa walihesabu furaha kuchapwa kwa ajili ya Kristo. Lakini Kristo hakuhesabu furaha ya kwamba wamechapwa. He dealt with them. Wale waliwa offend. Bwana asifiwe. They allowed Jesus to revenge, but they continued na injili. Amen. And God knows how to revenge. Let us continue. Imeisha. Oh, verse 20, eh? Lakini adui yako sio rafiki yako, sio ndugu. Mnanisikiliza kanisa? Nasema adui, na Bible inasema adui yako akiwa na nini? Na njaa. Usiache adui akae na njaa, mulishe, mpatie ugali akule. Wewe mlishe tu, kukataa ni yake, kazi yako ni kumlisha. Akikataa mwambie labda haikuwa na chumvi kidogo, chukua hii chapati mpatie. Bwana asifiwe. Akiwa na kiu munyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Bwana asifiwe. What this means is akikuchapa usimchape. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tafuta ni mema gani ambayo unaweza mtendea. Akikukusudia mabaya, wewe tafuta ni mazuri gani ambao unaweza mtendea. Akikuchukia, tafuta ni njia gani naweza tumia ndio tupatane, niwe na amani na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka tulianza kama itawezekana kwa upande wako kuwa na amani na watu wote. Nakumbuka tulianza hapo. Bwana asifiwe. So kukataa ni yake, lakini mema yaendelee tu kutoka ndani yako, sio mabaya, ni mema tu, kwa sababu kutoka kichwani mwetu mpaka nyao za miguu yetu, miili yetu, nafsi zetu, roho zetu zimejawa na mema na hakuna rekodi ya mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Verse 21. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Bwana asifiwe. Usishindwe na ubaya. Wewe shinda ubaya kwa nini? Wakikutendea ubaya watendee mema. Wakikutukana wabariki, wakikulaani wabariki, wakikushusha wainue. Endelea tu kuwa mwema, kwa sababu ni wema tu uliojaa ndani yako. 21, 22 imeisha.
Bwana asifiwe. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Na naomba iishe hivyo. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Kisasi tumwachie nani? Mungu. Waibrania 10 and verse 30 inasema hivyo. 10, Hebrews 10:30. I think he quoted from somewhere in the Old Testament. Inasema tu hivyo 10:30. Ni kweli? Maana twamjua yeye aliyesema kupatiliza kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, na tena Bwana atawahukumu watu wake. So instead of us standing and sitting on the seat of judgment and condemning other people kwa sababu ya mambo waliotutendea, let us take our place na kuwabariki. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And talking good about them, even though they are talking evil and bad against us. Hivi vikwazo havitaacha kukuja, vitazidi kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zinavyozidi kuongezeka, tumwachie Mungu kulipiza kisasi na tuendelee kutenda mema, kwa kuwa ni mema yaliyotujaa. Bwana wabariki. Haleluya. Bwana walinde. Bwana wasaidie. Tushindeni ubaya kwa wema. Tusimame kwa miguu yetu kwa jina la Yesu.